5 star, 6 star au leader. Mmeona hapa eh? Jamani, mmeona? Kushoto kwa chini, mmeona hapo? Ehe. Sasa baada ya hapo, hapo kwenye star hapo chini yake hapo watakuwa wamekuandikia PPV na CGV. PPV wamekupa target ya PPV ambazo unatakiwa uzifanye, zimeandikwa pale kwenye PPV, zimeandikwa pale, na zilizobakia kuzifanya pia wamekuandikia pale chini remaining. Wangapi mnaona hapo? Jamani, mnanielewa? Yaani umeandikiwa kutokana na daraja lako. Kama unaona kile kidude kimejaa, kwa maana kimejaa, ile blue imejaa, maana yake hapo umemaliza target. Lakini kama hakijajaa, maana yake bado unatakiwa ufanye ili ufikie malengo yako ya mwezi. Kwa hiyo hapo ndipo tunaanzia kwenye mambo ya plan na target. Tunaelewana vizuri? Haya, tukianzia junior pale kwenye PPV imeandika ngapi kwako? 30. Kimejaa bado. Mzee baba, kimejaa? Kimejaa. Ehe, hapo umeandikiwa ngapi pale? 20. Kimejaa? Hapana. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo unaangalia pale kama akijajaa maana yake hujafanya. Kwa hiyo ukiingia hapo kwenye system wewe mwenyewe unaona kama ni mchovu unajiona hapo, kama mvivu unajiona hapo vizuri, kama unafanya unaona. Jamani, mnanielewa vizuri? Kwa hiyo hicho ndo kipimo cha dhambi. Kipimo cha kazi. Nimeongea dhambi hapa. Jamani, nisamee mimi mchungaji. Hicho ndo kipimo cha kazi. Kama pale kwenye PPV kimejaa, unaona vipi? Hamna, si ndio? Ehe. Kwa hiyo kama huoni chochote pale au kiko nusu, maana yake hujafanya, unatakiwa ufanye. Hiyo ni ya kwako wewe binafsi. Kwa hiyo hapa kwenye biashara hii kuna ya timu na ya kwako. Tunaingia kwenye timu pale. Pale chini. Kila mtu kama uko daraja la pili, pale chini kuna target ya daraja la kufikia daraja la tatu. Sasa nataka msimame wenye system wote, simama juu chap tu mara moja. Simama, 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 wewe una system. Haya, sawa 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 sawa. Haya, tunaanzia Esma hapa. Hapo daraja la ngapi? Chini wamekuandikia daraja la ngapi? La saba. Chini wameandika daraja, okay, daraja la saba. Kuna remaining? Hakuna remaining. Kwa hiyo huyu daraja la saba imefika 10,000 na ngapi? 12,000. Kwa hiyo ikifika 12,000 pale kinakuwa kialama cha kijani kinajaa. Hapo mnanielewa vizuri? Haya, chini. Mzee baba pale. Mzee nenda pale tuone remaining wamesema ngapi? Na 10,000. Ili ingie daraja la ngapi? Haifunguki, nenda kwa mwingine, weka. Chesara. Haifunguki. Sawa. Nani kama
Nimeandika remaining
remaining ngapi?
2,000.
2,000. Sawa. Yaani inayobakia hiyo ndio target yako. Sasa mnanielewa vizuri?
Ndio.
Yaani kilichobakia pale unachoambiwa remaining. Naomba tukae sasa. Ulichoambiwa remaining, hicho ndicho kilichobakia. Kwa hiyo kwa ulipofanya kazi, kilichobakia ni kiasi fulani ili uingie hatua inayofanyaje?
Inayofuata.
Inayofuata. Hapo mmeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo unadhani hakuna umuhimu kuwa na system? Kuna umuhimu. Kwa hiyo hapo unaona PV zilizobakia ili nipate gawio, kwa sababu PV pale kwenye blue ni light blue hiyo ya juu, light blue ile ya juu ile ndio inakuonyesha kikijaa, maana yake unapata nini?
Ndio.
Gawio. Unapata bonus, unapata hela kikijaa hicho cha blue hapo juu cha light blue. Kisipojaa upate chochote, maana yake hujafanya nini? Kazi. Hapo tumeelewana vizuri. Kile cha chini kinakuonyesha uko ranki fulani.
Zimebakia fulani ili ufike daraja fulani. Hiyo yote ni kukuencourage wewe utoke daraja moja kwenda daraja jingine. Kwa hiyo system tu inakusaidia wewe kupanda juu. Hapo sijui umenielewa. Huyo ni kama kiongozi, huyo ni kama bosi, huyo ni kama sijui nisemeje, ni kama kifaa chako cha wewe kufanyia kazi. Kwa hiyo ukijua system kwa hapo tu, kwa maana ya kuplan na target, hapo inakurahisishia wewe kutoka haya madaraja kuja huku. Na kwa sisi ambao tunaanzia hapa kuja huku, nitawafundisha pia, lakini tunaanzia hapa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuplan kuhama rank. Tuko pamoja? Sasa plani zinatakiwa ziwe hivi. Andika hapo. Plani ya kwanza ni plani ya kutoka daraja la pili kwenda daraja la 12. Yaani hakuna kutoka daraja la sijui la tatu kwenda la nne. Yaani first plan ni kutoka daraja, kwa sababu kwa mfano aliyeko hapa plani yake ni kufika hapa. Aliyeko hapa plani yake ni kufika wapi? Hapa. Hapo umenielewa vizuri? Kwa hiyo plani ni mbili tu, kufika daraja la saba na kuwa qualified leader na kufika daraja la 12 kuwa qualified senior crown leader. Sasa daraja la saba tunafikaje sasa? Huwa tunaweka malengo ya miezi 6, 3 mpaka 6. Halo? Malengo ya miezi 3 mpaka miezi mingapi? 6. Kwa hiyo tunaweka hayo malengo hapo ya miezi 3 mpaka miezi 6. Na hayo malengo tunapoyaseti, tuyaseti kutokana na performance. Sasa kila mtu anachagua kutokana na yeye anavyoweza kufanya kazi. Haya, naomba ambao mmewahi kufanya PV 300 kwenda juu, simameni juu. Ambao mmewahi kufanya PV 300 kwenda juu ni wangapi? Zombi tumewahi kufanya 300? Eh? Ah, kushuka chini. Haya ni hao. Haya, tunaomba sasa tuongezeke. Waliowahi kufanya 200. Waliowahi kufanya 200. Haya. Sasa target tunaiweka kwenye 200 hapa. Kuanzia 200, si ndio hivyo? Ngoja nimpe huyu bidhaa. Kwa hiyo wale ambao mmewahi kufanya timu yako wana uwezo wa kufanya PV 100. Yaani wafundisha watu wako waweze kufanya PV 100 kwa mwezi. Kuanzia PV ngapi? 100. Tuko pamoja? Jamani, mnanielewa?
Ndio.
Haya. Kama huwezi kabisa tunashuka tena 50. Kwamba ufundishe timu yako waweze kufanya PV 50 kwa mwezi. Lengo ni kujipa plani ya miezi 6. Miezi 6. Kwamba mwezi wa kwanza mpaka wa sita kwenye kufanya kwako kazi huo umefika daraja la 7. Tuko pamoja? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa ndugu zangu? Au baada ya miezi 6 huo umeingia daraja la 7. Yaani unajipa miezi 6 ya kufanya kazi. Baada ya mwezi wa 6, yaani mwezi wa 7 tu pa unaingia daraja la 7. Sasa tunaanza. Sasa ukiwa na timu ya watu ambao wanafanya kazi wanauza PV 100 100 kwa mwezi, unahitaji watu wangapi? Tunachukua PV, andika sasa, tunaanzia hapa sasa, PV 12,000. Hiyo target yetu. PV 10,000 na ngapi?
12.
Jamani, 10,000 na ngapi?
12.
12,000, si ndio hivyo? Haya, tunaigawa kwa miezi 6. Gawa kwa 6. Kigawa kwa 6 tunapata ngapi? Tunapata 2,000, si ndio hivyo? Tumeelewana? Eh? Mwingine anasema 2250.
2.
2,000 kamili, si ndio hivyo? Haya, sasa tunachukua 2,000 kamili sasa tunagawa, si ndio? Hiyo ndio target ya mwezi.
Yes.
Tunagawa kwa PV 100, kwamba kila msambazaji wako atakuwa na uwezo wa kufanya PV ngapi?
100. Unapambana uwafundisha watu wako waweze kufanya PV kuanzia ngapi? 100. Hapo tumeelewana ndugu zangu? Haya, 2000 gawa kwa 100 ni ngapi? 20. Maana yake unatakiwa uwe na timu ya watu wangapi?
20.
Mpaka hapo wangapi mmenielewa? Haya, narudia. Tunataka kufika daraja la 7 hapa kwa miezi 6. Miezi 6. Daraja la 7 jumla ya pointi zake zote mpaka nimefika nikiwa nafanya 2000 mbili kila mwezi. Baada ya miezi 6 nitakuwa nimefanyaje? Nimefika. Nimemaliza, nimefika daraja la ngapi? La 7. Jamani, tuko pamoja mpaka hapo? Mmenielewa ndugu zangu? Sasa kama natakiwa kufanya PV 2000 mbili, maana yake ni nini? Kwa mwezi mmoja natakiwa niwe na watu wangapi ambao tutakuwa tunafanya 100 100? Ndio tumeweka watu wangapi? 20. Hapo mmenielewa vizuri? 20. Kwa mfano 20 ni kuna bidhaa ambayo, yani kuna bidhaa moja ina pointi 100. Si zipo? Si zipo? Haya, tuzitaje hizo bidhaa. Pure Oil, si ndio hivyo? Na NMN Duo. NMN Duo ina PV ngapi? 112, si ndio hivyo? Yaani moja tu 112. Haya, Pure Oil
102.
102. Hapo mmenielewa vizuri? Yaani timu yako aje mtu umfundishe apambane kwa mwezi mmoja angalau uuze bidhaa hiyo. Yaani nikiwaambia hii biashara ni rahisi, natamani mnielewe kwa namna hiyo. Yaani usiwe na sifuri kwenye timu yako, wafundishe timu yako kila mmoja aweze kuuza bidhaa kuanzia moja yenye PV ngapi? 100. Hapo mmenielewa vizuri? Maana yake wewe mwenyewe unatakiwa ujue hiyo bidhaa, timu yako waijue hiyo bidhaa, yaani malengo yako muijue hiyo bidhaa vizuri ili muweze kuuza. Kwa hiyo lengo kwa mwezi ni mtu auze chupa ngapi? 5. Kwa hiyo atakayeshindwa abakie kwenye chupa ngapi? Moja. Mwezi mzima anatafuta wateja, auze chupa ngapi? 5. Akiuza chupa 5 kwa mwezi ni PV mia ngapi? 500 mtu mmoja. Mnanielewa kweli? Yaani badala ya kutangatanga, unaweka focus kwamba mimi nahitaji timu ya watu 20. Sasa twende sasa hapa kwa urahisi, kwa uhakika. Tayari tumeshajiwekea malengo ya watu 20, si ndio hivyo? Mpaka hapo wangapi mnanielewa? Maana naona wengine kama wameshikwa na bumbuazi hivi. Mmenielewa mpaka hapo? Mnaweza kuifafanua hiyo plani vizuri kwamba nataka ndani ya miezi 6 niwe nimefika nini? Leader. Ndani ya miezi 6 natakiwa niwe na watu wangapi? 20. Kabla miezi yangu 6 haijafanya nini? Haijaishi. Kwa hiyo kama ni kupambana ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili niwe nimeshakuwa na timu ya watu wangapi? 20. Hapo tunaelewa vizuri? Maana yake wewe unatakiwa upambane ujue kusajili vizuri ili hiyo timu ya watu 20 ifanye nini? Ikamilike. Lakini kabla watu wako hawajaja kuuza hizo bidhaa, wewe mwenyewe unatakiwa uanze kufanya nini? Kuuza. Yaani wewe ndio uwe na uwezo wa kuuza kwanza. Usilete watu ambao wewe utakuwa bosi, unawaelekeza wao kuuza, wewe haufanye nini? Hauuzi. Hapo jamani, mnanielewa vizuri? Sio kama wewe ni bosi, hapana. Hii biashara yetu wewe unakuwa mbele unafanya, wengine wanafuata wapi? Nyuma. Hapo mmenielewa vizuri? Sasa tunarudi sasa kwenye plani yetu pale pale. Watu 20 ndio plani ya kwanza. PV 2000 ndio plani ya kwanza. Watu 20 plani ya pili. Haya, watakaouza bidhaa gani? Lazima uiandike bidhaa yako ambayo unataka kuipromote kwenye timu yako. Kama utaiandika bidhaa, unaiandika hiyo bidhaa. Kwa mfano ni Pure and Broken Oil, unaiandika hapo. Yaani bidhaa yangu ni Pure and Broken Oil au NMN Duo, unaiandika hapo. Kisha iandika hapo hiyo bidhaa yako, unaanza kuangalia hiyo bidhaa inahusiana na magonjwa gani.
Halo? Mmenielewa vizuri ndugu zangu? Pure and Broken Oil inahusiana na magonjwa gani? NMN Duo inahusiana na magonjwa gani? Unaenda kuyasoma hayo nini? Magonjwa, kwa sababu hayo magonjwa ndio wateja wako huko. Kwa hiyo kama ni changamoto ya kisukari, unaenda kusoma vizuri kisukari. Kama ni kansa, unaenda kusoma vizuri kansa. Kama ni homa ya ini, unasoma vizuri homa ya ini. Kama ni figo, unasoma vizuri nini? Figo. Ili utakapotafuta wateja, utafute wateja kulingana na nini? Na changamoto husika. Halo? Ndugu zangu, mnanielewa vizuri? Haya, andika bidhaa yako hapo. Kama ni Pure and Broken Oil, unaiandika Pure and Broken Oil. Kama ni NMN Duo, unaiandika NMN Duo. Andika hapo vizuri kabisa NMN Duo. Hapo si umemaliza sasa? Haya, tunakuja ukishaiandika hiyo bidhaa, kama ukishaiandika unaandika, unauliza sasa. Lazima ukae hapo na viongozi na matrainer. Uzuri hapa tuna matrainer kabisa hizo bidhaa. Matrainer wa hizo bidhaa wote wapo. Kwa hiyo wewe sasa, cha kwanza ni wewe kujifunza hiyo bidhaa kwa watu ambao wanaijua vizuri. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Yohana, umenielewa vizuri? Jifunze hiyo bidhaa kwa watu wanaofanyaje? Wanaoielewa vizuri. Sawa. Sasa baada ya kujifunza kwa watu, tunaenda kwenye site. Sehemu ya kwanza ya kujifunza ni kwenye website ya BF Suma. Website ya nini?
Yesu.
Andika hapo website ya BF Suma. Hapo wana taarifa sahihi kuhusu hiyo bidhaa. Unaenda kujifunza kwenye website ya BF Suma. Bidhaa zote kwenye website zinapatikana. Hiyo ni plani ya kwanza. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwenye website ya BF Suma wanaelezea kila kitu kuhusu nini? Kuhusu hiyo bidhaa. Baada ya hapo sasa kinachofuata ni nini? Unaenda kwenye Google. Kwenye nini?
Google.
Google. Sehemu ya pili ni kwenye Google. Google inaelezea vizuri. Kule kuna site ambazo wanauza hizo bidhaa lakini wameielezea. Kwa hiyo kuna website nyingi ambayo ukisearch bidhaa inakuletea. Kwa mfano kuna site inaitwa Briven. Nimewahi kuambia watu kadhaa. Ukiingia kule wana maelezo wamesummarize vizuri. Hello? Tunaelewa vizuri? Haya, ukitoka Google nenda Facebook ukaiandika hiyo hiyo bidhaa, utaona wamekuletea hiyo bidhaa. Facebook wanatoa maelezo ya namna, yaani kule ni lugha ya biashara. Facebook inazungumzia lugha ya nini? Ya biashara. Tumemaliza hapo. Kutoka hapo nenda YouTube, andika YouTube. Unaingia YouTube kule. Ukiingia YouTube kule unaenda tena kujifunza hiyo bidhaa kwa picha kupitia lugha ya nini? Ya picha na video. Kwa hiyo YouTube wameielezea vizuri kwenye video, vizuri kabisa, vizuri. Ukimaliza hapo sasa unarudi sasa darasani, hapo unajifunza. Kwa hiyo unakuta bidhaa moja, kama utaamua kuisoma vizuri, hebu niambie, wiki nzima, wiki ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, wiki nne unaisoma hiyo bidhaa kwenye site zote hizo, jamani, utashinda kuiuza? Yaani unafundishwa darasani, unasoma na kwenye hizo search engine zingine, jamani, utashinda kuiuza kweli? Na ya tuongee tu kweli, umekamia ujifunze ili uuze, utashinda kuuza? Utauza. Sasa hicho mimi ndio kilinisaidia kipindi ambacho naanza biashara, sina mwalimu, sina nini, nikatumia hizo search engine. Lakini sasa hivi kuna search engine nyingine, japokuwa haiwezi kuleta taarifa clear zote, inaitwa ChatGPT. Inaleta tu kwa kudonoa, lakini kwenye website wameielezea vizuri zaidi. Jamani, mnanielewa vizuri? Tuko pamoja? Haya, ukitoka hapo sasa, hiyo ni sehemu ya kwanza ya kujifunza. Sehemu ya pili tunaenda kwa watu. Kwa hiyo target ya kwanza ni bidhaa na namna ya kufanya nini, ya kuiuza. Target ya pili ni kwenye timu. Tunapataje timu ya watu 20? Si ndio swali la msingi? Timu ya watu wangapi? 20. Sasa hapo tumeongelea kwa yule mchovu, Unajua hapa tumeongea kwa yule nani? Mchovu. Kwa yule ambaye sio mchovu, haya una timu ya watu 20. Tuongelee sasa kwa yule ambaye sio mchovu, maana tumeongelea wachovu. PV 100 ni za wachovu. Haya, tuongelee sasa kwa wasiokuwa wachovu. Haya, una timu ya watu 20 ambao wanaweza kuuza PV 500 500. PV ngapi?
10,000.
Kwa hiyo miezi mingapi? Tunakupa miezi miwili au mitatu. Umemaliza. Ndio nisia, unanielewa vizuri? Yaani kuna timu ya wachovu na wasiokuwa wachovu. Kwamba sasa ona komaa, mimi timu yangu tutafinya pointi. Tutauza, uza kweli. Sijui unanielewa? Kama ukiwa serious. Kwa mfano sasa hivi mimi nafundisha hapa, nafundisha online. Watu wangu walioko hapa kila siku unapokuja darasani, maana shida ni hii moja. Kuna watu hapa wamekuja kwa ajili ya darasa, kuna watu hapa wako kazini kila siku wako hapa. Yule ambaye amekuja kwa ajili ya darasa hatakuwa sawa na yule ambaye yuko kazini hapa. Sijui mnanielewa? Kuwepo kazini hapa kuna nguvu. Ukiwa nje ya darasa, mawazo yako yakiwa kazini kuna nguvu. Sijui mnanielewa? Yaani ni kwamba wewe unafanya kazi kwa muda wako wa nini? Wa ziada. Lakini ule muda wa ziada hautumii kufanya kazi. Maana kuna watu wanakuambia mimi kiongozi nafanya kazi kwa muda wa ziada. Lakini huo muda wa ziada hautumii kufanya nini? Kazi. Muda wa ziada upi sasa wewe? Muda wake wa ziada utamkuta tu ana scroll. Yuko Facebook, yuko Instagram, yuko TikTok, yuko wapi? Hafanyi kazi. Eti ndio anafanya kazi kwa muda wa ziada. Ukija hapa kwenye system kama nilivyoonyesha kwenye kile kimshale cha PPV cha wewe umefanya nini? Hamna kitu. Kuna sifuri. Ukija kwenye timu yako imefanya nini? Hamna kitu. Kuna nini? Kuna sifuri. Remaining ni nyingi sana. Hapo maana yake ni nini? Wewe mchovu, huwezi kufanya chochote. Sasa kwenye timu ambayo tutaileta kufanya kazi inakuangalia wewe kwa kila kitu. Hello? Inakuangalia wewe kwa kila nini?
Kwa kila kitu.
Kila kitu. Haya. Kwa mfano sasa, mfano rahisi. Utamwelezeaje mtu biashara aielewe? Sina kutegemea wewe. Kwa hiyo kama wewe ujifunzi, utaweza kuwafundisha wengine? Hilo ndio swali la msingi. Huwezi kuwa mwalimu mzuri kama hukuwa mwanafunzi mzuri. Hello. Narudia jamani, andika hiyo ni kanuni. Huwezi kuwa mwalimu mzuri kama hukuwa mwanafunzi mzuri. Kwa hiyo lazima uwe mwanafunzi mzuri kwanza. Uhudhurii darasani. Wewe kila muda unaruka ruka tu kama ndege, haupo darasani, uhudhurii madarasa, wewe yani ndio wewe, au ufuatilii chochote. Kwenye grupu zetu za WhatsApp za BF Suma zinaonyesha kabisa. Tukishika simu yako tunakuta kule kuna message 2000, 700, 500, hufungui kabisa group, hujihusishi chochote na BF Suma. Alafu unasema BF Suma hamna hela, wanaopata hela ni wale wale. Hapana. Narudia, huwezi kuwa mwalimu mzuri kama sio mwanafunzi mzuri. Kwa hiyo lazima uwe mwanafunzi mzuri kwanza, wewe ujifunze vizuri wewe, ndipo utaweza kuwafundisha watu wengine vizuri. Ndugu yangu, usipojifunza vizuri wewe ni ngumu sana kuwafundisha watu wengine. Sasa hapa kwenye kujifunza wewe unahitaji kufanya nini sasa? Cha kwanza unatakiwa ujifunze kualika. Andika hapo, nijifunze kualika hapo. Jifunze kualika watu. Unajifunza vizuri kualika. Mbinu za kualika watu, lazima ujifunze namna ya kualika watu ili waje kwenye presentation. Usipojifunza kualika watu hawezi kuja, huwezi kutafuta watu. Najifunza kualika. Kwenye kitabu cha Hatua za Ushindi kimeelezea vizuri kualika. Kitabu cha Nguzo Nane za Msingi kimeelezea vizuri kualika. Kitabu cha GoPro kimeelezea vizuri kuandika. Kitabu cha My first year in network marketing imeelezea vizuri namna ya kufanya nini, ya kualika. Jamani, mnanielewa vizuri? Tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? Haya, hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni lazima ujifunze vizuri namna ya kuandika name list. Jifunze vizuri namna ya kuandika name list vizuri. Name list iwe rahisi kusaidia wewe kuchakata. Jifunze namna nzuri ya kuandika name list. Sasa una kalamu? Mna share? Pole sana. Mungu akubariki. Jifunze vizuri namna ya kuandika name list. Nani ana kalamu mbili hapa? Jifunze namna ya kuwasilisha, kufanya presentation. Sio mtu anakuja unaomba tu kiongozi, nisaidie, nisaidie kumfanyia huyu presentation, nisaidie kufanya presentation. Jifunze. Hello. Jifunze namna nzuri ya kufanya nini? Presentation. Kitu kingine, jifunze namna ya kumiliki biashara. Hii biashara inahitaji kuimiliki. Jifunze namna ya kumiliki biashara. Usifanye hii biashara kama biashara ya mtu mwingine. Unajifunza namna ya kuimiliki. Usipoimiliki hamna kitu. Lazima ujifunze sasa namna ya kuimiliki. Ujue kufanya kila kitu wewe mwenyewe, usiwe tegemezi. Andika hapo, nijue namna ya kufanya kila kitu mwenyewe, nisiwe tegemezi. Ujue namna ya kufanya kila kitu mwenyewe, usiwe tegemezi. Unategemea tu watu wakufanyie. Watu wasipokusaidia unawalaumu watu. Oh, mimi sisapotiwi, watu hawanisaidii, yaani watu wana roho mbaya. Hapana. Jifunze namna ya kumiliki biashara. Hii biashara lazima uimiliki iwe ya kwako wewe. Tuko pamoja? Haya, kitu kingine kwenye kumiliki ni lazima ujifunze namna ya kufafanua vitu, kufafanua au kuvitambulisha vitu, tunaita edification. Lazima ujifunze namna ya kuedify vitu, kuvifafanua, kuvielezea, kuvitambulisha, ndio edification. Lazima ujifunze namna ya kufanya edification. Kuedify bidhaa, unaiedify Femicare, unaiedify Pure Broken Oil vizuri kwa mtu mpaka anasema hii bidhaa naomba niweke hela kidogo kidogo ili niichukue. Tuko pamoja? Ni muhimu sana. Haya, kitu kingine cha muhimu, jifunze namna ya kufanya follow up, namna ya kufuatilia. Hiyo ni vitu vya msingi sana. Unajifunza namna ya kufuatilia. Kuna watu wengi hawajajiunga kwa sababu hujawafuatilia. Kuna watu wengi hawajaja kununua bidhaa kwa sababu hujawafuatilia. Ukifanya follow up kila kitu kina, yani sijui uandike follow up ndio moyo wa biashara jamani. Andika kabisa hapo, follow up ndio moyo wa biashara, ufuatiliaji ndio moyo wa biashara. Yaani ukianza kuwafuatilia watu wengi ambao umeongea nao utashangaa tu. Wanasema najiunga wiki ijayo, wiki ijayo namfuatilia yeye ni sawa, kesho anajiunga. Kwa hiyo follow up inalipa. Andika kwa herufi kubwa ikoleze, we binti. Andika kabisa follow up inalipa. Kwa herufi kubwa koleza maneno hayo. Follow up inalipa. Mkama, andika kwa herufi kubwa, koleza maneno. Follow up inalipa. Usipofanya follow up hamna kitu. Nafanyaje biashara bila kufanya follow up? Makampuni ya simu tu yanatufuatilia, makampuni ya pombe yanafuatilia. Sasa hivi kuna kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, wanatufuatilia kila kitu, kila sehemu ukiingia, lazima tupige kura hivi, mpaka makanisani. Hiyo ni follow up, mnanielewa? Lakini follow up inalipa. Sasa tunaanza kitu cha kwanza, namba moja, tumesema jifunze kufanya nini? Kualika. Halo jamani, mnanielewa?
Hicho ndio kitu cha kwanza. Hebu tusimame kidogo. Shika, beba vitu vyako vyote pamoja. Haya, kualika ni mbinu muhimu sana ambayo hiyo ndio inayofanya biashara nyingi kufanya vizuri au kufanya vibaya. Kualika kwa pamoja. Kesho tunaanza saa 10 kamili. Kesho ni Jumaa, tuko pamoja. Kesho tunaanza saa 10 kamili kusoma somo la kualika. Sasa sijui tuanze saa 10, sijui tuanze saa 9, maana hilo ni somo, yani sijui nisemeje, yani ni somo refu kidogo, lakini ndio nyeti, kwa maana hapo ndipo watu wanashindwa kualika watu wa Facebook, wawatoe kule Facebook wawalete kwenye mawasiliano ya nini ya kawaida. Halo jamani, mnanielewa vizuri? Kwa hiyo hapa leo mimi nitajifunza kwanza juu juu tu ili muelewe kwa juu juu. Kumwalika mtu inaanza na flexibility yako. Halo, inaanza na nini?
Flexibility yako.
Na wewe tu, namna ya kuweza kuchangamana na watu, namna ya kualika. Kualika sio kitu cha kukomaa kukariri. Kualika ni process ambayo inatengenezwa na mahusiano yako wewe na watu wengine. Jamani, mnanielewa vizuri? Yaani ni lazima ujifunze namna ya kutengeneza urafiki kwa haraka, taratibu na kawaida. Andikeni hiyo basi. Nijifunze, jifunze namna ya kutengeneza urafiki. Kwa hiyo kwenye kualika, usipotengeneza urafiki, mahusiano ya karibu na watu, itakuwa ugumu kualika watu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kujifunza kutengeneza urafiki wa haraka na watu. Jifunze kabisa namna ya kutengeneza urafiki na watu. Tengeneza marafiki wa haraka, yaani unatengeneza marafiki chap, rafiki yako tayari ukikutana naye. Sasa hapo kwenye kutengeneza marafiki huwa kuna hatua za rafiki kutokukuelewa, kukufahamu, hatimaye kukufahamu na kuwa rafiki yako kabisa. Sasa pale huwa kuna hatua zifuatazo. Kuna hatua tunaita ya rangi nyeupe, inafuata rangi ya njano, then inakuja rangi nyekundu. Hizo hatua, au unaweza ukasema rangi nyeupe, njano na rangi nyekundu, au ukasema baridi, vuguvugu na moto. Halo. Kwa hiyo chora pale viduara, kaduara ka kwanza ka baridi, andika baridi, andika hapo dunguri kubwa baridi, andika vuguvugu, alafu andika moto, au andika cold, alafu inafuata nini? Warm, then hot. Halo. Hizo ni hatua lazima mtu azipitie. Zinafuata, inaanzia baridi, inafuata vuguvugu, inafuata moto. Ziandike hizo, zionyeshe kabisa mishale ya kufuata kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, alafu moto ni hatua ya nini? Ya mwisho. Halo? Yaani hapa baridi, vuguvugu, moto. Kwa hiyo unaweka vimishale, andika hivyo, weka kabisa, yakoreze haya madunguri maduara haya, usiandike tu, chora maduara ndugu yangu. Utakapokuwa unasoma itakurahisishia. Usiandike tu kama notisi, chora haya madunguri maduara. Usibanie ka daftari kako ka shilingi 700. Chora madunguri vizuri yakoreze, ehe, alafu utaona sasa. Sasa hapo mtu yeyote yule unapokutana naye hakujui, umjui, kitu cha kwanza huwa wote hamjuani. Hatua ya kwanza ni yeye kuwa nini? Wa baridi. Halo jamani, mnanielewa vizuri? Anakuwa wa nini? Wa baridi, hamfahamiani, unijui sikujui. Kwa hiyo hapo anakuwa kwenye baridi. Kwa hiyo sasa Kila mtu unayemuona unatakiwa uwe na mpango naye. Halo? Kila unayemuona unatakiwa uwe na nini? Kwamba huyu na malengo naye. Kwa hiyo kila mtu unayemuona lazima uwe na malengo naye. Malengo yetu sisi kwenye biashara, andika hapo, kila unayemuona anatakiwa kuwa na malengo naye. Malengo yetu kwenye biashara yamegawanyika kwenye sehemu mbili. Kila ninayemuona lazima niwe na malengo naye. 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 Lengo la kwanza ni biashara, kumshirikisha biashara. Lengo la kwanza kumshirikisha biashara. Lengo la kwanza ni kumshirikisha biashara. Lengo la pili kumshirikisha kuhusu afya kwenye bidhaa zetu. Lengo la pili kumshirikisha kuhusu afya kwenye bidhaa zetu. Hayo ndio malengo mawili. Lengo la kwanza na lengo la pili.